Endelea katika programu ya wakati unampelekea mtu nugza ili umsumbue, bado tunaendelea. Utaweka, ataziba, utashika, ataeka, utashika, ataenda. Katika kuna sehemu fulani bado sijaimalizia ile, utapaki, atakushtua, utaweka hii, atakula, afu utakula, ataenda, utashika, ataenda, utaenda. Alafu amini atakushtua, utaweka kama kawaida. Weka hii, utaweka, utashika, utakula, utakula. Kuna wengine hapo wanakushtua, wewe unarudi hapa kama kawaida. Sasa hapa unaogopa force king. Akishika hii anaogopa force, na hii hapa force king. Kwa hiyo waga wanakata. Wakikata hapa hivi unakula, anakula. Ya shuti hapa hivi unakula, unaenda akienda, unaenda akienda, unaweka, akiingia kingi na unaingia kingi. Kwa hiyo tayari hapa ni goli tayari. Kwa sababu hapo una mtego alafu umemdhulumu kete. Kwa hiyo hapo ni goli. Kule umemtega alafu umedhulumu kete. Tunaendelea. Kwa hiyo tena kuna staili nyingine ya nugza. Niwahi kuwaonyesheni kwamba unaanza unazibadi, nilikwambia mlango usifunge, umefunga. Nenda kafungue.
Sasa teacher, mimi inafanya dumizi.
Nenda kafungue mlango. Naenda kafungue mlango. Shika. Akiseka hivi. Unashika. Si nilikuelekezeni kwamba mtu anaweka hii, si ndio? Hii unamshtua. Si ndio? Sasa ukimshtua wagonjwa wanawekaga hapa. Unakula afu unakula. Alafu wewe wanakujaga hapa. Pap, wewe unamshtua. Hapa anaziba. Si ndio hivyo? Afu anaziba hivi. Si ndio ni kufundisheni style hii. Sasa afu akishtua unatia shuti hivi. Kuelekezeni. Sasa hii nishakuelekezeni. Kama nishakuelekezeni ni kwamba unaweza ukahatarisha maisha yako, lakini katika lengo la kutafuta goli, kwamba baada ya kushika hii ukaja ukaweka hapa, alafu waga wanaweka hii, wewe unashika hapa. Kwa hiyo mchezo wewe mwenye kete za njano unatakiwa ufungwe, ila kwa sababu tu unasaka na goli lake mpaka mtu amefundishwa. Kwa hiyo unaanza moja kwa moja kwenye goli lake.